And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, ninamkaribisha sasa. Hivi unajua kuna kazi unaweza ukasema the most romantic singer sijui nini na nini, ndio umempa sifa eh? Kazi yetu sisi. Ninakaribisha jinga lingine. Kiumbehai, give it up for Kiumbehai.
Hii ni chocolate flavor ndani Shaba Record. Sikia hii. Nafsi nanambia.
DJ, asante asante. Wow. You are looking very smartphone. Hi. You are so beautiful country. Now, I want to, before to start, I need a picture. Where's the cameraman? Just call me one photo. Thank you, thank you. Now, today, I prefer to use English in my story. Lakini kwa sababu za kiufundi nitaongea Kiswahili. Na ni kuhusiana na watoto. Hivi unajua watoto waga wanadharau sana. Yaani mtoto, ukicheza na mtoto, mtoto waga anajua wewe ndio mtoto na sio yeye. Kwa sababu gani? Ukicheza na mtoto sasa hivi na baadaye tena anakuvuta anataka mcheze. Alafu wakati mnacheza, mtoto anakuangalia usoni alafu anaanza kuita toto, toto. Na wewe ulivyo mjinga unamjibu toto, toto. Pale kichwani kwake anajua, ah, kumbe unacheza na litoto. Kesho pia hataenda kucheza mbali. Atajifikiria, nikisema nikacheza kina Joel kule, litoto litabaki na nani? Anakuvuta tena mnacheza. Na ndio maana wanaume wengi huwa hawapendi kuwa close na watoto wao. Sababu wakiingia ndani wanakuwa wakali, wanakuwa harsh, very harsh. Wanaanza kufoka, watoto ujinga, sijui nini, acha ni ujinga, angalia akili mbaya, sio mlisi kwa nani? Maneno mengi. Lakini kwa niwaambie ni kitu hapo. Katika maneno tutakayoyaongea, msiongee maneno ya kuwasimanga watoto. Masimango ni mabaya. Yaani masimango sio mabaya kwa watoto tu, hata kwa wewe mtu mzima. Watu wakikusimanga vizuri, yanakukata kitambi. Masimango akikusimanga vizuri, yanakupunguza uzito. Dada yangu unalo original, leo ukisimangwa unaanza kuvaa kigodoro. Masimango ni mabaya. Alafu wengi wanaosimanga huwa wanasimangia kwa sifa za wanyama. Yaani unaweza ukateleza kidogo tukasikia mbuzi wewe. Sasa wakianza kukuita mbuzi wewe, mbuzi wewe, mpaka inakuathiri kisaikolojia. Yaani inakuathiri kiasi kwamba hata kwenye zile methali zinazotumia neno mbuzi, hauweki mbuzi, unajiweka mwenyewe. Ah, bwana vipi, mbona haujamaliza chakula? Ah, kila mimi anakula urefu wa kamba yake. Ah, bwana kaka muongo bwana. Wewe utakuwa bado na mawazo ya shemeji. Mimi ni mawazo shemeji yako? Ah, mna. Amekuja vizuri nikamlia wame. Mimi simshobokei. Vitu kama hivyo. Lakini pia masimango yakikushika vizuri, yani hadi kichwani kunakuwa na picha ya mbuzi. Kiasi kwamba unahisi wewe na mbuzi mnashare familia. Ukikutana mnasalimiana kabisa. Za jioni bwana. Mee. Na anaitikia. Lakini katika watu wanaosimanga, hakuna watu wanaosimanga kama wasomi. Wasomi wanasimanga vibaya. Kwanza uko na tabia akakuuliza swali ambalo halina connection na kitu ambacho mnakifanya. Yaani mnaweza mkawa tu kwenye discussion yoyote mnajadiliana na jambo, bahati mbaya Mungu akakujalia wewe mbumbumbu kalopoka point. Mama yangu. Yaani hapo unasikia msomi ameshtuka, ha! Kaka. Leo mbona unaongea point sana, unataka kufa nini?
Cheka tu, cheka tu.